Mtazamaji, kama unavyoona hapa nipo katika mji ambao mtu anadaiwa kufariki miaka 5 iliyopita na sasa ameonekana akiwa hai. Nikiwa hapa nimefanikiwa kuzungumza na watu mbalimbali ambao wameshuhudia tukio hilo, lakini pia nimezungumza na ndugu ambao wanadaiwa kushuhudia tukio ambalo alizikwa ndugu yao mwaka 2018 na sasa wamemshuhudia ndugu yao akiwa hai akiwatafuta katika kijiji hiki.
Kwa jina naitwa Jonas Lameck Makita. Kama naongea kama mwanafamilia hii. Yaani huyu ndugu yetu mnamo mwaka 2018 alipatwa na homa, yaani ya kuugua tu mwili wote, mara kifua, mara miguu. Hatimaye ikaonekana kwamba ni mapepo, na tukaamua kumpeleka kwenye huduma ya tiba asili. Basi aliendelea hivyo hivyo, baadaye hali ikawa mbaya, mauti ikamtokea. Basi yalifuata mambo ya kustiri kama kawaida, tukamaliza kila kitu jinsi ilivyo misiba. Ndugu tukawa tumesahau kwa muda wa miaka 5. Hatimaye mwezi huu ilikuwa kama tarehe 14, akawa ametokea sehemu, kamkuta mdogo wake kisimani anachota maji. Basi mdogo wake akamfananisha, kweli huyu ni fulani. Ikabidi waanze kusambaza simu. Hatimaye pale akachukuliwa akapelekwa ofisini, na sisi ndugu tukapata taarifa na tukaenda kwenda kumkuta ni yeye. Vile vile hata jamii, kila mtu akija anasema ni yeye. Taratibu zilifanyika pale, gari ya polisi ikaja ikatuchukua mpaka hapa kwa kaka yake. Yeye kwa majina yake anaitwa Mwashi Lutema, na hapa yuko kwa kaka yake Jimora Lutema. Baada ya kumuona, kumtambua kwake, kufanana na familia, alafu zile nguo ambazo alizikwa nazo na ndizo alizokuwa nazo. Yeye hali yake ya kiafya ukiangalia mwili ni mzuri, ila tu akili kidogo kama imefyatuka kidogo. Sisi kama familia, kwanza tulipomuona kulikuwa na alama wengine yani ya mshangao kwamba kweli hili ni ndugu yetu kweli. Alafu wengine tulikuwa tunashindwa pale, mtu anashindwa hata kusimama, kwa sababu ni ajabu, miaka 5 mtu humuoni, unasema kwamba tumemzika leo aje aonekane. Kwa vile vile tuliweka alama ya mshangao sana, kwa sababu ni kitu cha ajabu, hatujawahi kuona sisi kama wanafamilia. Yaani utofauti unakuja kwenye akili tu, lakini ukimwangalia yeye ni yeye, sio kubahatisha. Hasa matendo ya sasa hivi, maana yeye sasa hivi ni mtu wa kusimama simama, mara aseme mimi naenda, mara vipi. Kwa hiyo tunajitahidi hivyo hivyo kulinda kinamna, kwa sababu hatuna ulinzi kamili, ni sisi kujitahidi sisi wenyewe na familia. Kabla ya tukio hili, huyu alikuwa ameolewa. Alikuwa ameolewa, lakini kwa huyo bwana ambaye alikuwa ameolewa alikaa muda wa miaka 2, alikuwa bado hajapata mtoto.
Mimi niliitwa Esther Juma. Huyu alipatikana wifi yangu kwa wakati walimleta majuzi. Hali yako nilimuona bado tujaongea naye, hajatujua na sisi kututambua majina, bado hali yake. Sasa hivi anatoka kutoka na mzigo yake aende yuko jua, bado hali yake kuendelea vizuri bado. Yaani alitutukana, alitufukuza, anabeba na mzigo yake hivyo, anaenda kukojoa abebe mzigo yake. Alitutukana na watoto alitaka kuwapiga.
Na hapa majirani nao wanasimulia jinsi walivyoshangazwa na tukio hilo.
Mimi naitwa jina langu Maige Doto, kijiji cha Kamusisi, kitongoji cha Maguruwe.
Hili tukio limetukuta na sisi hapa kijijini kwetu, na sisi tukaja kulishuhudia, kumwangalia huyo binti, kweli tukamwona ni yeye tuliyomzika. Na mpaka sasa tumeshangaa sana kama tukio hili hatujaona au hatujasikia hata kijijini jirani. Na mpaka sasa tunaendelea kufanya utaratibu ya kumlinda mwenzetu au na kumtafutia huduma ya kumrekebisha mwenzetu akae kama vile kama sisi. Kwa hiyo tunakaa hapa wazee wa Nanzengo, tunaanza kujadili tufanye nini ili mwenzetu akae sawa kama mwanafamilia tuliomtambua. Na kweli kijiji hiki ni yeye kabisa, sio kubahatisha, ni yeye. Maelezo yake tuliomuuliza akasema kwamba mimi mliniacha mlangoni mkabeba kitu kingine, ni kitu kinu, mkaenda kuzika pale. Kwa kuelezwa hapo, na sisi tukashangaa sana Bwana Nzengo kwamba kweli dunia imebadilika, na kweli mpaka sasa hivi tunasikitika sana.
Naitwa Robert Dashina, mkaaji wa Kamsisi, kitongoji cha Maguluwe. Kwa hiyo kweli inatisha sana. Nilikuwa hapo nyumbani, baadaye nikapigiwa simu nikaambia kuna tukio. Baada ya muda si mrefu nikaiona gari nakuja huku. Baada ya pale nikakimbia na baskeli mpaka kufika hapa. Nilipofika hapa kweli akashuka yule mtu. Kwa kuwa mimi sio mwenyeji sana, wale wenyeji walianza kushuhudia, ndugu zake wote walishuhudia na majirani wote walishuhudia, na walioko kwenye siku ya kupata mauti walikuwepo wakati wa kunani kustiri, na vile vile walikuwepo mpaka walishuhudia na wenyewe wakasema huyu ni mwenyewe. Na mpaka sasa ndugu wa mbali walikuwa wanakuja wanashuhudia ni mwenyewe kabisa, hawana wasiwasi.
Mwashi Lutema ndio muhanga wa tukio hili na hapa anazungumza maisha ya huko alikokuwa na vyakula alivyokuwa akila kwa kipindi hicho.
Malulu oruli agakyo kwenuko.
Ihali umamuno yaani ganisesela kunilalakula yaani pituka siwa yaani nalyaga mara maseni mara maomo mara masabuni mara hangi gamuluba mara hangi gamuchoni bayunikokejaga.
Ejire walole sana gete jire wa waluli agajire wake sana.
Unene yaani pye amaziwa yani bayunihongaga bayunihongaga baninalagula bayunihongaga kila chene, banishimija kila chene banilalagula, bayunitulagulaga nakunitulagula.
Anasema kwamba chakula walichokuwa wanakula mara ale mchanga, mara masumu, na walikuwa wanamchezea tu ovyo. One moya wote mama gani moke.
Unene yaani akoye nalimaga mantele nabuche na ng'halanga na mahalage na malizeti pye boninyanyasa pye yani iji nalima.
Ubebe wote mama
Gangi lulu amagunia bayunihongaga na malaki banihongelaga goshika madumaya galaki pye buniba saba kūnihonga buniba pye namakoko pye namapunda pye, pye gete nimbuli jane pye namang'wenda.
madumu ganga, madumu ganga. Madumu ganga gahela. Madumu ganga gahela.
Madumu abili gete agalaki.
Anasema vitu walivyompokonya yeye, kwanza alikuwa analima mazao kama alizeti, maharage, mahindi, lakini ikifika kwenye mavuno wanampokonya.
Mamichele namabuluba namabegu pye nimbegu jabuluba pye nichene.
Na mahela anasema kwamba zilikuwa dumu mbili, ila za kichere ilikuwa ndoo ya lita 10. Vyote wakachukua.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Maguluwe Joseph Kugenda anathibitisha kutokea kwa tukio hilo katika kitongoji chake, hali ambayo imeleta mshangao kwa wakazi wa maeneo hayo.
Baada ya kuulizia sasa, nikaambia huyu bwana alizikwa mwaka 2018, ameonekana mazingira ya kutatanisha sehemu za Kamalampaka. Baada ya hapo sasa alimuona mdogo wake. Mdogo wake alipomuona akawa yule marehemu alikuwa anaulizia kwa ndugu yake.
Akawa amemwona mdogo yake akamfananisha. Kufika pale akajiridhisha kwamba huyu ni ndugu yangu, akawa ametoa taarifa sasa kwenye uongozi husika. Ndio maana ya kumleta hapa kwa kaka yake. Alipomleta hapa sasa ndio mimi nikapata taarifa sasa kwamba taarifa ziko kwenye tukio, nikawa nimekuja kujiridhisha. Basi taarifa nilizozipata ndio hizo. Sasa kuna shemeji yake, kuna shemeji mtu aliyekuwa anaelezea siku ya tukio kwamba mimi nilihusika katika mazishi na mimi ndo siku moja nilimuuliza kama majuzi juzi, akasema ni mimi ndo nilihusika kumzika yule shemeji yangu. Na wana familia walipokuja hapa walijiridhisha kwamba kweli huyu ni yeye. Kila mmoja alipokuwa anafika akajiridhisha kwamba huyu ni yeye.
Sikuishia hapo, niliwatafuta viongozi wa dini kutaka kujua, je, katika vitabu vyetu vya dini binadamu anapofariki dunia anaweza akarudi tena duniani? Na hapa wanaeleza.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa jina naitwa Sheikh Mashaka Nasoro Kakulukulu, ni shekhe wa mkoa wa Katavi. Kwa imani ya dini ya Kiislamu, mtu akishafariki basi ili uhai wake urudi, inatakikana kiama kisimame. Kiama kishasimama, basi ndiyo roho yake itarejeshwa baada ya kuwa watu wote wamekufa na ufufuo umefanyika. Kwa hiyo mtu hawezi kurudi kuwa hai baada ya kufa kwake, kama ni kifo ambacho ndicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipanga, hawezi kufufuka mpaka siku ya ufufuo. Kwa hiyo ikionekana mtu alikuwa mfu alafu akatokea mtu amemfufua, hicho ni kiini macho, hayo ni mazingaombwe tu. Lakini mtu aliyefariki kabisa kabisa hakuna uwezekano wa yeye kufufuka, labda awe amepewa mamlaka mtu mwingine ambaye ni nabii au ni mtume kufanya shughuli hiyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa uwezo wake yeye.
Naitwa Askofu Mkuu Dr. Laban, ni askofu mkuu wa makanisa ya New Harvest Tanzania na Afrika. Biblia inatuambia mtu amepewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Isipokuwa tu mtu ambaye katika historia na ambaye alishinda nguvu za kifo na mauti ni Yesu Kristo. Sasa leo hii mtu akiwa amethibitika kufa, hakuna namna anaweza kufufuka. Sasa katika ulimwengu wa kiroho, kwenye nguvu za giza, ndiko tunaambiwa kuna nadharia ya watu kuchukuliwa misukule na kadhalika kadhalika. Yaani wale watu wanahamishwa kutoka katika ulimwengu unaonekana, wanapelekwa katika ulimwengu usioonekana. Wanaishi kule, wanatumikishwa, wanafanywa hivi, wanafanya vile. Sasa kwamba mtu amekufa kabisa, amekufa halafu kafufuka, hapana. No way, hakuna namna. Na kama nilivyosema, kusoma katika kitabu cha Waebrania, Biblia Takatifu inatuambia mtu amepewa kufa mara moja, baada ya kufa